Halo. Ndio. Kwema. Ndio mimi bwana Mzee Bwai, ah vipi? Ah, salama tu bwana, adha huko. Ah, safi. Ndio. Kuna kazi? Wapi huko? Kivumilo. Basi sawa, mimi nitakuja, basi na kazi sasa hivi bwana. Unajua jua kali. Basi sasa mimi nitakuja huko kesho. Haya haya. Haya, hamna shida bosi. Haya. Hapa ni kunakaa kambi kama mwaka hivi. Mke wangu vipi, niende au vipi?
Mume wangu nenda, sio na tena riski tena hapa hamna. Bora uende ukapate huko. Mungu atakusaidia.
Basi sawa mke wangu, ngoja kesho niombe Mungu niende, ila kuwa makini sana na shemeji yako bwana.
Ah, huyu mwana hana hata shida mimi. Kwa vile najua huyu ni ndugu yako.
Mm.
Eh, tutaheshimiana kama kawaida.
Ndio.
Maisha mengine yataendelea.
Basi sawa mke wangu, tuombe pakuche salama bwana.
Mm. Eh, tuombe Mungu mume wangu ufike huko usinisahau ukapata wanawake wengine.
Ah, sikusahau we. Ona hivi nilivyo ni dawa ya changu sahau leo hii. La, hapana.
Mm.
Siwezi kusahau mke wangu.
Huko umefika mwanakuku, wanisahau mimi na bwando.
Mm. Ah, kuka kwambia nitamficha mko hapo nikuletee.
Haya sawa.
Eh, mke wangu, wewe usijali.
Usije ukaniletea maradhi tu.
Ah, usijali. Unajua mimi bwana nikiwa mbali bwana. Nakumbuka muda wote.
Sawa mume wangu, nakuombea kila kitu kikae sawa.
Basi sawa mke wangu, hamna shida bwana. Ya, ndugu yako Tobi hapo utanyagia.
Sawa mume wangu, nitamwambia kama umeenda kwenye kazi.
Basi ngoja nyingine kidogo nijipumzikie ile asubuhi na mke na safari. Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu.
Na njoo kidogo nikukunjie nguo zangu. Sawa baby eh?
Sawa.
Haya bwana.
Nakuja mume wangu.
Nipo. Mamako mbona simuoni?
Yupo kajaa tele. Sema tulikuwa tuna matatizo tu ndo maana.
Matatizo gani tena?
Tuliibiwa.
Eh,
Nilipigwa balaa, maana ni aibu nini? Mama alinipiga, tukaenda hadi kwa mwenyekiti.
kwa hiyo mwezi mmempata?
Tumempata, yupo. Ndio hivyo tushamzoea, maana anavyotuibia mpaka basi. Kwani si unamjua, si unamjua?
Mlim Ndio namjua, nasikia sijui anaitwa Chambi.
Ndio huyo huyo. Mtu wake yule Aisha.
Mlimpeka kwa hiyo mlimkamata au?
Wala tulienda kwa mwenyekiti tukamshtaki, mwenyekiti akasema tumwachie yeye. Kwani unamjua wewe?
Kwa
Ndiyo namjua, bora pia kama kapelekwa kwa mwenyekiti, maana anasumbua sana.
Eh, ndio huyo. Ah, anasumbua hatari shoga yangu, si unamjua?
namjua.
Atukae wema.
Kwema.
Safi, karibu.
Safi.
Ah, asante.
Wenzangu, yule mkaka aliyopita hapo mwamjua?
Mbona kama hatumjui, ni mgeni hapa machoni mwetu.
Ah, sawa. Ila kweli anaonekana kama ni mgeni.
Kwa mwonekano wake kweli anatoka mjini.
Eh, kweli maana sio kwa vile virasta.
Ila shoga yangu nitamfuatilia mpaka anapokaa. Si wanijua sina baya.
Kweli nakujua shoga yangu.
Naviweza sana nafikiri nitamfuatilia. Wala usijali, nitakwambia shoga yangu anapokaa.
Wewe fuatilia tu. Sawa.
Haya.
Shoga yangu, ngoja niwaache maana hata sina hata maji.
Unaenda kisimani, basi mwenyewe pia nataka niende huko huko.
Haya, utanikuta huko.
Hata mimi pia naenda.
Haya sawa, basi tutaonana huko huko kisimani.
Haya.
Ah, vipi mwana?
Ah, utawala niambie kaka.
Kama sawa.
Aniambie kaka.
Fresh mwanangu.
Je, ucheke mpira?
Nimecheki mwanangu Ufaransa kanchania mwanangu. Sio Goli 6.
Goli 6 mwanangu.
Hii
Dakika pili goli, dakika 9 goli.
Kwa hiyo buku langu limeenda.
Ashachana na
Ah, mwanangu mimi hapa sielewi, niulizie hata buku basi.
Ah, mwenyewe sielewi mwanangu.
Mwanangu uelewi vipi? Wote hatuelewi utafanyaje?
Da, sijui utafanyaje hapo.
Mwanangu, baridi.
Kwani wewe unajua mimi kaka?
Amini sawa, mimi nakwambia hapo uelewe.
Da, mwenyewe sielewi.
Oh, Salawa zenji.
Anielewe.
Ah, vipi mwana?
Kama kawa.
Sio mali huyu.
Kitambo mwanangu.
Ah, huyo mwanangu ni wewe mwanangu.
Bongo bongo.
Kisile mwanangu oya.
Kumbuka mwanangu.
Wewe.
Acha mchezo mwanangu.
Ah, kudadeki wakaa vipi sasa hivi mwanangu? Au unakaa
Kapo chini mwanangu.
au sio mwanangu, unakuona kuna sela zenji nini mwana maisha yenu nini mwanangu?
Amini mwanangu, unakuona umekula pamba nini, umekula koni, umetulia, umepoa nini.
Ah, nani hamna mwanangu, mimi si kwa bongo mwanangu, nimekuja juzi kwa blaza yangu Bwai hapo, sio wajua tena mwanangu, nimekuja kumtembelea tembelea kidogo blaza yangu, sio wajua siku moja moja.
Kweli mwanangu, sema unaondoka bila kukuaga sasa.
Ah, kuondoka. Ah,
Mtupe ladha hata kidogo.
Mwanangu penye tuna mawazo kibao hatuelewi.
Tuelewe.
au vipi?
Amini. Kaa chini utupe kionjo hapo.
Sema ngoja nikae mwanangu, niwape ladha basi baridi.
Baridi baridi.
Ah, sema ndio hapo ndio.
Hamna mwanangu, utajua tena.
Au sio? Ah, baridi sasa.
Mtupe ladha kidogo mwanangu.
Au sio? Sikia. Oya, maisha tuna fosi ili tupate manoti, wanaotuingiza losi ni wanadamu. Twapambana tuchoke, ni kama maroboti, hatunaga Jumamosi siku ya zamu. Wapenzi tukiapproach wanaleta mapozi, eti kisa mchawi noti ndo wauka. Ndogo washa tupiga dochi, ndo maana tupo serious, hata tukikutana tuone salamu. So kama sitaki kuwa na mpenzi, maana maisha bila sex hayaendi, lakini tunatamani hatupendi, tunafosi maisha tufagili mapenzi, bado tunajitahidi kurevenge, japo sio level zetu kutrendi, na hivi vichwa vyetu vina mambo mengi, na ndo maana jilasi kwenye mioyo hatujengi. Ukiuliza mapenzi unanikata steam, niko pande zangu sinipigie simu, niko na wanangu twala vitu hadi munne tano, namba chafu namba ya kuheshimu, si ndo tulonyimwa pesa tukanyimwa elimu, hata kula vizuri si kwetu ni adimu, shule tulifeli ugomvi na walimu, leo nataka skeli wala si.
Choka jamani, kupita maji kila siku kila siku. Maisha yani haya magumu sana. Sio jamani, mimi nimechoka, nimechoka.
Hata mimi pia nimechoka mwenzangu, sijui wewe.
Yaani umeona mpaka ndoo zinajaa rangi.
Mwenyewe pia nimechoka shoga.
Hivi kweli mpaka ndoo zinajaa rangi. Hivyo tu mamangu mkali. Wala hata usingechota. Kwanza nishachoka. Lakini mimi sio si jamani, mimi nimechoka.
Mabomba.
Jamani, mambo zenu.
Poa. Bora pia shoga yangu umekuja. Maana nikupo na kutafuta kwa hamu kweli.
Kuna nini tena?
Bwana wako si akaniibia. Kaniibia pochi na ina hela za vikoba, ina simu. Nikarudi kwa mama, niliporudi kwa mama, mama kanikunguta hatari. Yaani kanichapa na tushamshtaki. Kwa hiyo mpe habari bwana wako, tushamshtaki.
Aache
Shoga,
Kama alivyo.
wizi.
kwani hujui kama bwana wako mwizi?
Kwanza yeye mwenyewe nashangaa, sijui umempendea nini? Hivi umempendea nini yule bwana wako?
Haya basi, nimewaelewa jamani. Nitamwambia
Utajua mwenyewe na maisha yako. Maana mwenyewe umekufa umeoza.
kwanza mapenzi yangu na yake hayawahusu nyie.
Yatatuhusu safari hii.
Tatuhusu mwaka huu.
Yanatuhusu kwa sababu yanatuuzi.
Utasema kila siku tena.
Bwana gani mwizi bwana, emshika.
Tena mimi kila siku nitakusema.
Ndio mwana kitambo yake hujasahau.
Ah, mwanangu, mbona vitu vya kawaida mwanangu, unaojua kina nani huko hapo ashatoka tayari, yaani sisi ndo tunajaribu.
Amini,
Ah, wewe
Sio wajua sio vipi?
amini mwanangu, najua.
wajua mwanangu.
Ah, sio kweli. Sema mwanangu ndio mwenyewe pia nani ni mazingira goli pia unachezaga goli sasa hivi au ushaachaga mazingira ya mpira wewe?
Amini nacheza, sio
Wewe una mwenzako mwanangu.
Ah, mimi nipo sichezi mpira siimbi.
Au si?
Angalia mwanangu, mimi nikipata hata hela mimi nitakuspoti mwanangu. Hata amini ungia hata hapo studio usikilize hata kingoma kimoja nini, sio jua.
Au sio? Au vipi?
Amini.
Da, wajua brother.
Sema uhakika mwanangu, mimi nakubali sana. Wewe mwanangu, sema long time kinoma noma mwanangu, unajua long time?
Da.
Nikarudi kwa mama. Mama kanikunguta hatari.
Aisha, Aisha, we Aisha, sina kuita mdogo wangu.
Abe dada.
Mbona una mawazo sana? Una nini mdogo wangu?
Hamna.
Ukiwa na mawazo mdogo wangu, sasa mimi utaniweka kwenye hali gani? Unajua kabisa mama yetu amefariki na baba yetu amefariki, ametuacha mimi na wewe tu. Nakuomba mdogo wangu usiwe na mawazo.
Sawa dada, mimi sina mawazo, niko sawa.
Haya sawa mdogo wangu, twende basi ndani.
Ndugu zetu.
Kama kawa.
Mbona kime kinoma sana au sio?
Ah, tumepoa tu tunajua.
Kwa kitambo wanangu ulikutana au sio?
Hizo.
Poa masela.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa kitambo sana.
Ah, sana mwanangu, si tupo tu.
Kitambo sana familia yangu bwana.
Tupo mwanangu.
Wa ndugu Chambi.
Oya.
Kama hivyo maisha yenyewe.
Oya, mbona ndugu wetu.
Wa vipi mwanangu ile issue ile yule mtoto?
Oya ndugu yangu.
Eh.
Sikufichi maisha ya kweli mwanangu.
Eh.
Mtoto anikubali kinoma noma.
Eh. Ah.
Tu anipenda.
Au sio?
Ila tu ajui kazi yangu ya wizi kama mimi mfukoaje.
Eh.
Au sio?
Akijua mfukoaje nishaachwa masela.
Da.
Ah, oya.
Kwa mwanangu, da mtoto anikubali kwa kweli.
Acha masiara. Sio poa.
Akubali kinoma mchezo wake. Anikubali masela. Anikubali.
Ah?
Unajua nini?
Eh.
Alafu mwanangu hadi oh, ila sema tatu mwanangu jue. Upita sijamuona na kupeta. Yuko wapi?
Ah, hapo kweli ujue mwanangu.
Eh.
Hata mimi sijamuona kitambo sijua.
Haonekani maskani kabisa mwanangu.
Yaani Pita simuoni kabisa maskani.
Angalia yule mtoto akishua mwanangu.
Akishua mtoto kumbe yule.
Eh, bado akishua.
Ah, yule sela kabisa yule.
Haonekani maskani kabisa mwanangu.
Nakwambia maisha mtoto akishua yule.
Yule sela.
Kwa mtu wa ndani. Wewe mtu wa ndani au sio?
Ndugu wangu.
Akishua kinoma yule mtoto.
Kishua mwanangu.
Kwambia acha kaka.
Mtoto kishua julisha mtoto wewe.
Mama ameongea hivi na Kanchalo.
So yule tu. Hata huko wenyewe akishua kinoma.
Huyu hapa kishua.
Eh.
Hebu muona kwanza na
Ah, acha masiara.
Sio kweli machizi.
kishua mtupu kabisa.
Kwa mwanangu nataka kishua. Ah,
Wasikizeni sasa,
Hapa kishua.
kishua.
wasikizeni.
Eh.
Muda mchongo wa kazi, usio.
Poa sema.
Muda mchongo wa nini?
Ndio kazi.
Kwa kazi.
Cha msingi hapo ndio amani ya kazi, usio.
Eh.
Ah, sema mwanangu.
Kwa masela hapo na mtu wangu angia mtani kwetu mwanangu, unajua zile.
Kama kawa niambie mwanangu. Kama kawa.
Ah, kitambo sana mwanangu.
Oa, oa mwanangu.
Oya eh.
Oa, oa, baridi au sio?
Oya eh. Ah, hiyo hapo chafu nyama au sio? Kwa heshima sana.
Dua nyingi mwanangu, dua.
Ah, vipi mdogo wetu?
Onekani mwanangu.
Haonekani.
Mimi nipo mwanangu, sinajua tena mambo mengi.
Hapo hivi bwana kuuliza sasa hivi tu hapo mwanangu.
Au sio?
Hakika.
Wachoma basi mwanangu, nana na mazingira.
Mchomeni ndugu wetu wewe.
Kwa mchongo mdogo wetu mwanangu, maana kaka kinyonge kweli.
Mpe zaka ndugu wetu wewe. Mwanangu sasa tumechoma wewe tu ndugu wetu.
Oa, sema nini mwanangu?
Sasa choma
Oya.
Ule mzigo nini mazingira mimi shaika.
Eh.
Sema mwanangu, kuna issue nataka nikwambie.
Mima,
Abe mama.
mi natoka naenda kwa mwenyekiti. Si wajua leo ni ile kesi tuliopeleka juzi.
Sawa mama. Sawa mama, udi saa ngapi?
Nikimaliza tunarudi, muda sio mrefu.
Basi we kudi ili tupike.
Haya, usijali.
Haya, baadaye.
Haya.
Nimekutana na mamkali anazingua. Mamkali nimemkuta kasimama na msela mwingine.
Ah. Acha mambo yako wewe. Acha mambo yako.
Amini mwanangu, jamaa fulani tozitozi hivi.
Acha mambo yako.
Utaki kuniamini mwanangu?
Acha mambo yako mdogo wangu.
Sema nini? Angalia dakika za mwisho.
Eh.
Utakuja kumkuta mwenyewe yule demu wako, afu utakuja kuniamini mwanangu.
Acha mambo yako mdogo wangu.
Amini mimi nakuelekeza chambi.
Oh, ndio ule mamkali wake hao.
Walikuwa nadhani mtakuulizia sasa hivi kama mbali pale kidogo.
Umeona? Amini nimemkuta, angalia, nimekutana na msela fulani hivi tozitozi wa tauni.
Acha mambo yako mdogo wangu wewe.
Amini mimi nakuelekeza, madhaga hauna, utaachwa. Kwa kitu hisi mwanangu nipotezee.
Jamaa yupo. Jamaa yupo kwanza.
Acha mambo yako mdogo wangu, mbona rusha roho wewe?
Poa, mimi nakuelekeza. Amini.
Mbona rusha roho wewe?
Ah, sikiliza mwanangu vipi?
Mimi
Angalia, wewe hujamuona,
Wapi
nakwambia yule mtoto mapepe, yule mtoto
sikiliza, wewe hujamuona.
Eh.
mapepe.
Ila wewe si kama vipi?
Eh.
Wewe mfuatilie kimya kimya.
Oh, masela nikijua, masela nikijua, masela bwana
Angalia, poa.
Kabonyeza,
Chambi,
tamani mdogo wetu ujue wewe.
kabonyeza.
chambi.
Oe.
Eh.
Oa.
Oe.
Hamna kupinga.
Au sio?
Oa, mamkali mapepe.
Eh, angalia
Mimi
Oe.
kabonyeza, kabonyeza,
nakwambia mamkali mapepe.
Masela.
kabonyeza, kabonyeza.
Angalia yule msela kama vile nakutana naye mimi nitakuelekeza mazingira fulani
Eh.
Sela.
hivi.
Ndio hivyo hivyo maisha kweli.
Namtaka huyu.
Amini mimi nakuelekeza.
Usimkopee mdogo wangu.
Oa, mamkali anazingua, mimi sikufichi mwanangu, ile issue ile imeniuma.
Usimkopee mdogo wetu. Pesa yangu mimi ujue yule.
Amini mimi nakuelekeza huyo huyo watau ni jamaa yule.
Pesa yangu mimi ujue yule. Watozi au sio?
Amini.
Watozi au sio?
Amini ndio huyo.
Angalia mtoto Peter, hebu nitembezee kwanza hapo.
Au vipi?
Eh.
Ndugu yangu sikizeni.
Heshima.
Kwa kwanza mwanangu, huo msala kwanza mgeo msala wenu kwanza hapa. Ni mpaka soma kesi. Mpaka pale nasoma kesi kwanza.
Amini.
Au sio?
Sema ni tozi au sio?
Amini.
Oa,
Oa.
Jamaa tozi hivi ana nywele kubwa hivi
kumtafuta. Sitaki
Jamaa
fulani sema
kumtafuta mwanangu.
anaibiwa tayari huyo.
au vipi?
Anaibiwa masela.
Baridi, angalia.
Oa, anaibiwa.
Mimi nakubali mwanangu, mimi nakukubali kinoma.
Oa, jamaa anaibiwa masela yule msikataa
Amini.
Hapo
anaibiwa.
Ndio hivyo hivyo.
tunakuelewe.
Au sio?
Oa, tunamtafuta mwanangu.
Au sio zile?
Lazima atafutwe.
Oa,
Oe, au sio?
Ndio hivyo hivyo.
tumtafute.
Sema angalia mwanangu Pablo.
Anaibiwa au sio?
Uhakika mwanangu.
Mida fulani hivi tutatembea wote, si unajua? Tukutana na msela utakuja kumkimbia au hata chambi.
Baridi siwaza nini? Baridi.
Tukutembea mimi na wewe wawili, kuna mazingira fulani lazima tutamkuta.
Oa oa oa. Wa ndio hivyo hivyo.
Hiyo milele, hiyo mitaa lazima tukutane naye, yupo hapo.
Oya mwanangu, oa tunampazua.
Oa, sikiza kwanza cha msingi kwanza jua kalia sehemu gani yani.
Amini, mimi nitamfuatilia, usiwaze.
Kwa sehemu gani kwanza? Hadi kwao ni sehemu gani kwanza?
Usiwaze, nitamfuatilia mwanangu.
Au sio?
Zile
Hapo
Oa wewe sio
zile.
kwa kwanza noma kwanza.
mwanangu.
Amini.
Chobaki mwanangu mfuatilie mwanangu.
Amini.
Wewe mfuatilie.
Mimi nikija kujua nini harakati, si unajua? Sema mwanangu, wewe simu ndio hivyo, mazingira unauza.
Au sio?
Kila simu unapata unauza mwanangu.
Yaache mwanangu maisha unajua tena zile.
Mwazingua wanangu wewe. Simu sio mazingira ya kuuza, muhimu
Oa.
Oya
Ndio hivyo hivyo.
simu.
Sila unajua nini?
nini mwanangu tunamfuatilia mwanangu.
Eh.
Unajua nini?
Amini, ndio hivyo hivyo.
Eh.
Tunamfuatilia.
Maisha yangu yote nijiwekea yani.
Eh.
Mimi sasa mimi ni stela lakini maisha yangu kimapenzi mwanangu chumba kiingia.
Eh.
Katimba mwanangu msia chambe. Sio unajua zile.
Amini.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa mshamba hapo
Mimi nakukubali.
Tunamfuatilia mwanangu.
mshamba au sio? Na mwingine ndio kwangu mimi hapa.
Hata mshamba tule wenyewe.
Kwa katimba kwa penzi langu msia.
Lazima akatwe.
Hilo penzi mwanangu alitia mtu yoyote. Wewe mshida shughuli yangu ikoje?
Au sio? Baridi hapo hivyo.
Oya sikiliza mwanangu.
Wewe mtampita mtu masia.
Oya tunamfuatilia mwanangu.
Wewe mtampita mtu masia. Au sio?
Oya ataona mwanangu.
Macho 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 macho.
Au sio?
Heshima.
Wanangu sikilizeni. Huyo mshamba ni kujichanganya kwa meno zangu.
Mwanangu.
Atanyonywa tu mshamba masia.
Si ndio maana nimekufuata mwanangu au vipi?
Wewe mshamba atang'atwa tu masia. Au sio? Atang'atwa mshamba atang'atwa.
Pata minya mwanangu.
Atang'atwa mshamba tu masia. Wewe inauma sana.
Wewe mwanangu.
Kwa mpenzi wangu juu mwanangu yule dharau.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa mpenzi wangu mimi
Si ndio
Ndio mtoto wa
ujue.
maana mimi nikakutana naye nikaja kuona hizi
mtoto Aisha sijui.
Kwa mpenzi wangu mimi tu yule pale mshamba wote kuingia penzi langu mimi.
dharau.
Wa mtoto Chambi, si ndio mtoto Aisha?
Kwa mpenzi wangu mimi peke yako masia
Eh.
Dogo aleta dharau.
sikilizeni masia. Kanyaga beach boy.
Oya sikiliza mwanangu, tunamfuatilia mwanangu.
Tozi kanyaga. Tena nasi
Tunamfuatilia.
Eh.
kajikanyaga.
Mwenyekiti, shikamoo.
Mara za huko.
Salama za kazi.
Nzuri tu.
Haya, nimekuja kwenye ile swala letu la juzi.
Haya, swala la kijana. Sawa, nilishamtumia barua lakini hajafika.
Ndio.
Kwa hiyo namtuma mgambo wetu wa kijiji akamkamate
Ndio. Lini hilo swala litafanyika?
kesho Jumatatu.
Basi haina shida.
Kesho Jumatatu, siku ambayo ya kazi nini.
Haina shida. Haya, mimi nitakuwa naja kukumbushia maana haya.
Sawa, hamna tatizo, tuwasiliane kila wakati.
Haina neno. Haya, haina neno mwenyekiti, mimi ngoja niende.
Haya, karibu sana.
Haya, uwe na kazi njema.
Haya, na wewe pia.
Mimi nakukubali.
Mshamba hapo mshamba au sio? Na mwingine ndio kwangu mimi hapa.
Hata mshamba tule wenyewe.
Wakatimba kwa penzi langu masia.
Lazima akatwe.
Hilo penzi mwanangu alitia mtu yoyote. Wewe mshida shughuli yangu ikoje?
Au sio?
Oya sikiliza mwanangu.
Wewe mtampita mtu masia.
Oya tunamfuatilia mwanangu.
Wewe mtampita mtu masia. Au sio?
Oya
Wewe
Macho macho
ataona
msikataa.
macho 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 macho.
Au sio?
Heshima.
Wanangu sikilizeni. Huyo mshamba ni kujichanganya kwa meno zangu. Atanyonywa tu mshamba masia.
Si ndio maana nimekufuata mwanangu au vipi?
Wewe mshamba atang'atwa tu masia. Au sio? Atang'atwa mshamba atang'atwa.
pata minya mwanangu.
Atang'atwa mshamba tu masia. Wewe inauma sana.
Wewe
Kwa mpenzi wangu juu mwanangu yule dharau.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa mpenzi wangu mimi
Si ndio
Ndio mtoto wa
ujue.
maana mimi nikakutana naye nikaja kuona hizi
mtoto Aisha sijui.
Kwa mpenzi wangu mimi tu yule pale mshamba wote kuingia penzi langu mimi.
dharau.
Wa mtoto Chambi, si ndio mtoto Aisha?
Kwa mpenzi wangu mimi peke yangu masia
Eh.
Dogo aleta dharau.
sikilizeni masia. Akanyaga beach boy.
Oya sikiliza mwanangu, tunamfuatilia
Tozi
Sema nini
mwanangu.
kanyaga.
mwanangu chama?
Oya.
Ngoja nimeacha. Kuna mazingira mimi
Baridi
Wa uhakika
naenda
mshamba.
mwanangu.
kuyafuatilia.
Au sio?
Mida nini mimi nitatimba.
Au sio?
Mtani si mpo hapa.
Sisi hapa tupo
Tupo.
Baridi, ngoja nikachukue chukue
mwanangu.
Wewe, nipe ajiche.
vichenji, si unajua?
Nipe
Poa.
Baridi basi.
ajichenga mwanangu.
Bana misha piga masia ni mara
Eh, nasomana nasomana.
Wewe sema mwanangu long time mwanangu. Na hujaoa hivi mpaka hadi sasa hivi bado upo single mwanangu.
Kwa bado pesa sijaoa, ila mambo yakikaa sawa mwanangu, nitaoa mwanangu, wala usiwaze, lazima nitakualika.
Ah, kwa heshima mwanangu.
Unaelewa ile yenyewe.
Ah, wewe mwanangu sema uhakika mwanangu nakubali sana mwanangu. Ana wewe mwanangu sala zenge vipi mazingira ya mpira?
Angalia sasa mwanangu, kipaji kiko pale pale, si unajua zi. Mwanangu.
Mimi natafuta hata mtu aniskoti, sio ajua anishika hata mkono mwanangu, sio apiga bole afu mazingira ya mwisho unaishi hapa hapa mtaani kwenye sodo, sio ajua.
Nakubali.
Eh, mwanangu utaishia kwa fukwa tu pale utakitumua mtu aumizwa kama sheria maba, sio ajua. Amini.
Nakubali kwa heshima mwanangu.
Amini.
Sema uhakika mwanangu, yote mipango ya Mungu mwanangu, respect kinoma noma mwanangu, ipo siku nani mwanangu atakuja kujibu maombi yako.
Bali au sio one day yes,
Amini mwanangu, sagodi ni huyu mmoja, unajua?
uhakika.
Uhakika mwanangu, sema nini?
Eh.
Fresh basi. Nani wa mwanangu sema oya oya.
Oa, oa, sikia. Kuna simu imeingia hapa, ngoja kwanza niingie hivi mtaani.
Au sio?
Mida basi.
Baridi mwanangu.
Uhakika wewe. Sema huyu akishua mwanangu anishakishua mtoto mwanangu, yani pigo zake za zamani leo bado anazo mtoto wa mama.
Unajua atutenga huyo. Amini, usimuona anavyotitenga yule.
Ah.
Eh.
Sema uhakika mwanangu. Mzee wa kazi, anielekeze mwanangu mazingira life nini.
Ile ile mwanangu tunafosi, tukipata hicho hicho tunakula, sasa.
Au sio maisha ya mtaani, maisha ya mtaani. No mwanangu, haya maisha ambao ndio maana mimi kama nikicheke maana maisha haya.
Oh, oh mwanangu.
Ah, mimi sielewi mwanangu.
Wewe hamna mwanangu, sasa tutatafuta hivyo hivyo.
Uhakika mwanangu. Au sio?
Amini, tutatafuta hivyo hivyo mwanangu, tukipata takia chakula, sasa baridi mwanangu.
Au sio? Uhakika mwanangu. Sema naona mwanangu mji wenu sasa hivi umeendelea mwanangu, watoto wazuri wengi nini, watu wa nani mwanangu, watoto 2000 kibao yani majiokotea tu.
Hapo ndo usiseme sasa. Unajua amini.
Ah? Ah! Wewe mwanangu, sema unajua nini mwanangu, tutasomana mwanangu, mbona nilikuwa na hapa hai tu mwanangu. Unasema nilikuwa naelekea mara moja hapo au vipi?
Hamna noma.
Sema fresh basi mwanangu, tutasomana hata mida basi askari wangu au vipi?
Baridi mimi nipo hapo, ngoja nicheki mdika wangu, unajua.
Wapita mkali wangu mwanangu.
Poa. Na vipi?
Najua kaniwahi sana wa mtoto huyu.
Kwa nini tena jamani?
Sile mpango naambia siku ile umesahau.
Ah, vipi pokea basi.
Nimemsikiliza tu. Eh, vipi?
Poa, uko wapi?
Ya, niko kitaa.
Nina maongezi na wewe.
Ongezi gani?
Wewe tukutane tunapokutana
Saa ngapi hapo?
sasa hivi.
Hapo muda unaingia na mwanangu.
Sawa.
Hapo. Watu mwingilie huko huko wasema amini mwanangu.
Au vipi? Baridi baridi.
Eh, kwa heshima au sio?
Mada mamkali yeye na sisi changamoto imempata kidogo sema eh.
Wewe. Unajua nini mwanangu?
Sema mwanangu unazingua mwanangu.
Haujui yani hapo.
Sasa hivi hapa kijijini kwetu kumekuwa na uhalifu mwingi sana, lakini kijiji chetu mwenyekiti yuko mbali na sisi wenyewe tunatakiwa kuwa wazee sasa, tuangalie kwamba ndio tunakuwa walinzi. Kwa hiyo kwa sasa inatakiwa sisi tukiona watu ambao wanafanya uhalifu, mwenyekiti wetu lazima tumpelekee taarifa. Tusitegemee kwamba mwenyekiti kila kitu anakiona. Kijiji chetu kiko kikubwa sasa hivi. Kwa hiyo jamani, wazee wenzangu, tunatakiwa tuchukue tahadhari hizo ili kujaribu kuangalia, tukiachia hawa wahuni watoto hawa wahuni wakizidi kuzagaa, ndio yale yanakuja kuleta, wanakaa mahali wanapiga bangi zao, wanakuja kutuibia vitu vyetu, wanaanzisha vurugu ambazo hata taifa letu linakuwa hatarini. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa waangalifu, ambao tunatakiwa tumueleze mwenyekiti wetu, bana, kuko hivi kuko hivi. Ndio maana tumechaguliwa wazee, tunaheshimiwa na serikali inatakiwa inatuheshimu wazee, kwa sababu sisi ndio tunakaa karibu kuangalia tabia za watoto wetu. Maana watoto siku hizi wakuta mtu anaangalia ma TV, akiona mara ngumi kidogo ishi ishi ishi, basi anaona akikuta hata mtu yote, basi ubabe unakwenda hivi. Kwa hiyo
Hilo bwana ni sawa kabisa, kwa sababu bila kufanya hivyo, mwisho wa siku tutaonekana hata sisi wazee hao watoto wametushinda, kitu ambacho sio sahihi kabisa, kwa sababu hao watoto ni watoto wetu wenyewe, tumewazaa wenyewe na tumewalea wenyewe.
sawa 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 kabisa.
Kwa hiyo hizi tabia.
Shemeji.
Ah, safi.
Fresh.
Mambo vipi? Mzima kabisa au sio?
Mzima. Karibu.
Ah, mimi niko poa kabisa.
Ah, Shem, samahani, nina maongezi kidogo na wewe.
Da poa.
Wapite wataila samana mwanangu.
Sasa mwanangu chama.
Wasamana.
Baridi, mimi ngoja niingie hivi.
Kuoma noma.
Shem, mimi nimekuita hapa, kuna habari nimezisikia huko, na nimeambiwa kwamba wewe ni mwizi.
Mimi hapa
Ndiyo.
mwizi wa nini yani?
Nimeambiwa kwamba wewe ni mwizi, umeiba pochi.
Mbona unachanganya na wewe yani? Unajua mbona mudi zangu vizuri kutoka kwa mambo yangu. Umeona? Tena hapa naambia tu mimi mwizi, wapi na wapi siku kabisa. Kama nachanganya ujue. Ushanielewa?
Jana nilikuwa nimeenda kuchota maji.
Jana unaenda wapi? Unaenda wapi?
Jana nilikuwa nimeenda kuchota maji. Nilipofika kule nikaambiwa kwamba bwanako moja mbili tatu, bwanako ni
Na nani? Na nani kwanza?
Mima
Mimi ni nani kwanza sikuelewi na wewe unachanganya mafaili hapa wewe.
binti fulani hivi
Sikiliza usinichanganye mwenyewe, sikiliza. Yaani mwenyewe hapa nasema naacha kwanza. Sababu wenyewe unasikia hapo wenyewe juzi kati tu hapa. Na msingi uko naye. Uongo kweli?
hizo habari wewe umepewa na nani?
So yani sio kwa jua wewe ya uongo kweli. Mama nini sasa usinichanganye mafaili bwana wewe nielewe ndio kwambia mimi hapa.
Ah, sio kweli. Sasa mimi si ndo nakwambia sio kweli.
Sikiliza mimi nikiiba chochote kufanya unajua kwa hapo ujue. Habari hiyo. Kwa mambo yako hapo wewe usinichanganye mafaili kabisa. Naomba unielewe kabisa. Mambo kama hayo msiletee hizo. Mimi mwizi mimi nani achana nao sawa? Sawa.
Sawa, lakini hiyo tabia ya wizi mimi siipendi. Mimi nilikuwa naomba tu uiache.
Umeniona wapi kama mwizi mimi? Umeniona wapi kama mwizi mimi wewe? Eh? Unaona wapi kama mwizi mimi wewe? Eti. Eh? Eti.
Lakini mimi kweli nimeambiwa ya mwizi, hapo unanisingizia unanipiga.
Unaona wapi mwizi wewe? Eti. Wewe umekuwa sasa hivi udanganya na wenzako au sio? Eti. Yaani kama umechoka niambie kabisa yani. Sawa. Haya mambo yenu hayo kabisa, mkama mambo yenu mtaani kwenu mkaa wenzako mkaombea au mimi hapa chini kabisa. Sawa wewe.
Lakini nimeambiwa kweli kama ni mwizi, ila kama ni mwizi naomba uache.
Mimi wapi? Eti wewe. Sio ujinga wako kabisa wewe mtoto wewe. Sasa mtaani mafaili kabisa wewe. Ndio mwenyewe bwana, unachanga mafaili.
Mfano kama huyu kijana aliyepita hapa, nyie mnamuonaje huyu tabia zake?
Huyo kijana bana, muonekano wake yani huyo hana tabia nzuri.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Unaona? Kwa hiyo huyu ni mtu wa kumfuatilia kujua tabia zake. Hawa ndio vijana wakorofi hapa kijijini.
Sawa sawa kabisa. Mzee, wewe unamuonaje yule kijana? Angalia muonekano wake. Sasa hao ndio watakiwa tuwapeleke kwa mwenyekiti, kuna moja mbili tatu, tusije tukaharibu.
Najua bata pale jirani. Inaonekana yeye pia anauza.
Ndio, si unamwona vile alivyo huyo mzee? Yaani yule kijana yani tayari inaonekana kabisa kama sijui dunia imemfanya nini. Pili haya matumbavu yao haya. Inawezekana
Hawataki kazi, kazi yao ni kukaa tu vijiweni na kula mabangi tu bila mpangilio.
kaa tu kuponda ponda vitu vya watu tu ambavyo havina msingi.
Kwa kweli hili swala lazima tulifuatilie kwa makini.
Bwana, hili tumsaidie mwenyekiti wa kijiji